Yes, kora ico wize nanje nkora ico nize. Naje ko nize ururimi nce nkora iki? Nkora ururimi bana, ico ntigishobora gushoboka. Je rero nitwa Aldo Promoter, Mr Connaisseur Noir Africain, Enfant Noir Ambassador, Muhuza Ndabitanure, Mr Kampinzani. Uribaza ibintu byinshi, ariko Imana yonyene niyo dushobora gushima buri kanya. Inyuma ya kamera ndi kumwe na CP Brand, ebana bahagaze kijeshi muri jezi ya Spotify. Ebana ngomba rero nje kuraba umuntu asanzwe abahanye Imani da Silva. Imani Silva, umuririmbyi yabikoze fresh kuva kera, akubwira ngo atake ndo nakuja kuangalia, alafu tuongee, tuzungumze mambo machache tu. Imani Atake da Silva, Imani Atake. Bwana, urumva ko mu kanya ibintu bizaba bimeze fresh sana, fresh. Asanzwe abangaha nyene, tugomba twinjire nka Chris TV. Uzi ko utarakora subscribe, ho ntuburi mu Rumonge, aho urindiye ibiki bitugane. Imani da Silva bangaha nyene, abahanye. Alafu rero tugira ngo twinjire kwanza, twinjire tumurabe. Ehe, Da Silva. Sa mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Pole pole sasa, umekunaenda.
Mbona ghafla?
Mbona si kawaida we sister, ale atake tumekuatake leo.
Naona mmenishambulia kweli, ataki.
Tuzungumzie nje au unatukaribisha tufike basi, si unajua.
Karibuni ndani.
Eti karibu boy CP. Na hisi tunaweza tukanywa hata chai basi, eh? Si kawaida we si bosi kikiwepo. Lakini imeisha.
Imeisha hii. Yeah.
Kiaje na wakati we ni star mkubwa ambaye tunamwamini. Hapa pote ni hivi nyumba, eh?
Hapa.
Hivi vyote ni vyako Imani.
Utajiongeza tu hapa.
Kabisa. Imani ako vizuri sana, Imani ako vizuri. Uangalie kutoka nje, uangalie hivi vinyumba ni milango mingapi? Ona moja, moja, mbili, tatu, nne, nne, tano, sita. Hii block iko sawa sawa. Imani ako vizuri sana, ako vizuri.
Karibu tu unakaa.
Umekuja tuandalia vitu, umekuwa unajua kwamba tutakuja
Hapa nilikuwa nimetulia na mtu fulani asubuhi hapa.
asubuhi kabisa.
Yeah.
Samahani kwanza kwa kukuangukia hivi basi.
Haina ngwasu maana nanyi mko kazini. Yeah.
Kabisa. Bwana, siku nyingi nilikuwa nakutafuta sana ili tufanye kipindi, ulikuwa mamishi, lakini leo nimesema lazima nikunasi nije basi tupige mawili matatu, si ndio hivyo?
Sasa una uhakika kama umeninasa?
Nimekunasa kwa sababu wewe, mbona siku zilikuwa nyingi, tupange tufanye, ukasema basi niko mchakati fulani hivyo, eh?
Unajua sisi wengine tuna mambo mengi sana tunafanya. Kwa hiyo kunibahatisha ni jambo la kumshukuru Mola.
Kabisa.
Yeah.
Acha basi tuanze kusali. Wewe si unasali, tunajua unaimba nyimbo za kumtukufu Mungu, kumshukuru Mungu. Vipi nani? Acha tuanze kwanza usali.
Nyimbo za kufanyaje?
Nyimbo za kufanyaje? Zile nyimbo ambazo unaimba.
Sema za kumtukufu,
Si kumtukuza Mungu. Si gospel wewe, si gospel singer.
za kumtukuza Mungu, sio za kumtukufu.
Sawa sawa. Ile kama mimi nilizaliwa Bongo, ndio maana Kiswahili changu na wewe kinakuchanganya, si unajua?
Yes, unajua nyinyi wabongo mna mambo mengi.
Au tugeuze mimi tuje huku. Sawa sawa sawa. Na wewe nifuate vizuri, tutoke kwenye ni mwanga ni nini? Sawa sawa. Okay, je peux changer la langue. Monsieur Imani. Votre nom c'est Imani, votre complet nom?
Complain no.
Le nom complet.
Sisi unajua sisi ni Waswahili, kwa hiyo ujaribu kuongea Kiswahili kidogo.
Kiswahili. Ebu Imani, wazazi walikuita Imani da Silva au Imani ni ndio wewe uliamua kujiita Imani?
Cha kwanza mimi siitwi Imani Nda Silva kama unavyohitaji hapo.
Sawa sawa.
Naitwa Imani Silva.
Imani Silva.
Ya, mimi nina majina mengi lakini mara nyingi huwa napenda kutumia hayo mawili.
Ndio. Sawa. Sasa mimi ndo niliamua kukutia iko da. Maana yake wewe hauko dada, lakini nimetia iko Imani da Silva ka kitu ka kuchanganya watu, si ndio hivyo?
Mnaona hapo naanza kunipa undugu na Neymar da Silva.
Neymar.
Ya,
Kabisa. Maana yake unampenda Neymar.
Ah, si unaona hata vazi hili.
Ndio maana umevaa Brazil leo. Kabisa. Bwana. Leo ni content kubwa. Leo ni content kubwa, niko pamoja na mshikaji, maana ja mtu mkubwa, maana mtu ukiniona hapa kwenye Chris TV jua na huyu jamaa ana mambo mengi anasababisha na mimi nikuwe hapa. Sasa hebu tuambie, ulianza career yako ya kuimba lini?
Kuhusu kuimba, mimi naanza kuimba tokea kitambo, ijapokuwa nilikuwa sijawa serious. Hadi mpaka sasa naweza nikasema sijawa serious zaidi. Ya, kwa sababu hii kazi sijaipa muda wa kutosha. Ila kwa kuanza nilianza kitambo, maana tulianza kuimba tokea kwenye makwaya, yaani makanisani tukiwa bado wadogo. Ikafika kipindi tukaanza kuimba hadi nyimbo zetu binafsi hizo mnazoziona nyinyi. Yeah.
Ulianza kitambo, umesema kwamba lakini hujaweka muda, hujapata muda wa kufanya hii kazi. Kitu kinachokosa ni muda tu, kwa sababu sisi tunajua hela unayo, vitu vingi kwako ni sawa, eh? Kitu kinakosa ni muda.
Unajua mambo ya kuimba au niseme mambo ya muziki ni mambo ambayo yana changamoto nyingi. Ya, na ni vitu ambavyo vinaomba cha kwanza ujitoe, cha pili uwe na support ya kutosha. Ukikosa support kazi zinakuwa ziko chini chini. Ya, tunapata hela angalau angalau za kujisogeza mbele kwenye mambo fulani. Kwa hiyo hiyo hela ndogo ndogo tunajiiba kidogo, tunawekeza hadi kwenye mziki. Ila kwa sababu support ni ndogo sasa tunafanya kazi ambayo hazijawa serious zaidi. Sio kwamba kazi hatuiwezi, ila nguvu ni ndogo na muda ni mdogo, na muda hatuuwekezi sana kwa sababu hatuna nguvu.
Ukisema nguvu umemaanisha hela nini?
Ya, huo muda tukiwekeza sana kwenye mziki na mziki wenyewe haujatupatia mwanga mzuri, tunaweza tukafa njaa.
Hebu tuambie, mbona wewe ni mtu uko safi kabisa, uko vizuri, hela unayo, sijui jinsi wanakuangalia ukiwa wanakutazama kupitia hapa kwenye hii runinga Chris TV. Wewe uko vizuri, hela unayo, wakiangalia hata mwili wako tu unaona. Braza, unakula nini basi?
Mimi nakula chakula kama watu wengine tu. Ya.
Hebu wewe hauli sombe?
Sombe. Sombe mwana chakula muhimu sana kwa maisha ya binadamu, ya maisha ya binadamu.
Kabisa. Imani, acha kwanza tuimbe kwa sababu nimekuatake leo, nimekuatake na unajua. Unajua kwamba kuna muda ambaye najichanganya, najivuruga, alafu nikimaliza kujivuruga na kuja kuwatakia watu. Leo nimekuatake wewe. Hebu tuimbe kwanza. Atake, atake, atake,
Atake, atake, atake. Ya, imeisha hiyo.
atake. Ulikuwa unataka kumwatake shaitani au nini?
Hapo ukizungumzia atake, hapo unashambulia sio shetani peke yake. Ni shetani na maajenti wake wote na vitu vyake vyote. Ya.
Maana hata mtu yeyote akifanya vibaya kwako unamwatake.
Inategemea na amefanya nini na ni mtu gani. Sio kila kitu kinahitaji ukishambulie. Ya.
Kama mimi nikifanya vibaya kwako unaweza ukaniatake?
Kufanya vibaya vipi? Kufanya nini kwanza? Vibaya viko aina nyingi.
Kuangukia kama mfano ukiwa bafuni kuna oga alafu nikakuangukia ghafla na makamera nini?
Kwanza hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana kufika hadi ninakoogea kwenyewe sio kitu rahisi.
Kweli siku moja mimi nije nikufanye.
Hautoweza. Maana hata ninakoogea upajui. Hicho ni cha kwanza.
Sipajui na wakati nishafika kwake Imani.
Sasa hapo ushafika kwangu. Sasa nikikuuliza hapa naogea wapi utajua ni wapi.
Hapa nitatizama basi. Sasa maana najua nita
Na una uhakika gani kama ninaishi hapa?
wewe. Kama nimekuna tokea hapa tena tunajua huu mpango wote ni wako. Wako binafsi mzee yuko safi kabisa Imani. Hebu basi nicholee hata 200 hapa.
Kwa sababu umeamua kunimilikisha mali.
Wacha nizipokee hivyo hivyo, ila sina uhakika na unachokizungumza.
Hauna uhakika.
Sina uhakika kwanza hapa kama ni kwangu au sina uhakika kama ninaishi hapa.
Kabisa. Acha.
Na wewe hauna uhakika.
Laissez-nous retourner dans notre mouton et dans nos moutons. Sawa, hicho ni Kifaransa, unaelewa?
Nakupata kwa mbali. Kwa sababu shule nilipita hapo.
Ulipita.
Yeah.
Maana ulisoma wewe.
Mimi sio nilisoma, ni mimi ni msomi. Hii kalamu ni ya nini mkononi?
Mbona nimeiona lakini sijakula, mimi nimezubaa kabisa. Kalamu kabisa, unaona kalamu, hata kalamu inanunuliwa laki ngapi? Mimi siliwahi kuambia kama Imani yako vizuri sana. Kalamu ya 300,000 hii. Imani iko vizuri. Msiseme iko nasema uongo, Imani iko vizuri. Ona saa yenyewe tu. Ni oro argent argent.
Sijui, nyie ndo mnajua hiyo. Mimi tunajua jina, sijui kama ni ya dhahabu au ni ya fedha au ni ya nini, nyie ndo mnajua.
Kabisa. Kabisa. Acha turudi basi kwenye game la mziki. Mziki wako ukoje hivi sasa?
Muziki wangu sio mbaya. Ya, sio mbaya kivile, nafikiri na unajua.
Jua sana. Hapo sasa sijasahau wakati ule jamaa ule cameraman alifutaga alisokotaga bangi.
Muziki.
Hapo tutarudi sasa hapo.
Unamaanisha kameramani wako ni mvuta bangi yani? Kwa ni msokotaji mzuri. Sawa sawa.
Mziki wako uko vizuri sana. Hebu tuambie. Enzi za bangi ulikuwa unataka kumaanisha nini?
Ukisikia enzi za bangi, enzi kwa lugha nyingine naweza nikasema ni nyakati. Ya, ndo enzi.
Kabisa.
Sasa ukisikia mtu anakuambia enzi za bangi, yani ni kipindi fulani ambacho palitokea matukio kama hayo. Na ukisikia mtu anakuambia nimeokoka, anakuwa ameokoka kitu fulani.
Kabisa.
Unasikia?
Kabisa.
Huwezi kusema umeokoka wakati hakuna kitu chochote kilikuwa kimekushika au kimekubana au kilikuwa kimekukandamiza.
Kabisa.
Ukisikia mtu anakuambia nimeokoka, ujue kuna kitu alitenganishwa nacho. Nafikiri hapo kwa wale watu ambao wana akili timamu wanaelewa ninamaanisha nini.
Kabisa. Nyakati za bangi. Hebu tuambie, uliwahi kusokota bangi? Mbona ulisema eti enzi za bangi? Hizo siku, hizo kipindi hicho mlizisokota?
Unajua ukiwa mwanasanaa huwa unazungumzia maisha yako, sometime unazungumzia maisha ya watu wengine.
Kabisa.
Sasa naweza nikajitaja mimi lakini sio mimi. Kila atakayeimba atajiweka kwa nafasi yake yeye, au kila atakayesikiliza atajiweka kwa nafasi yake yeye, hata kama nimejitaja mimi mwenyewe.
Kabisa.
Siwezi kusema kama nilikuwa ninavuta bangi, ila niliimba hivyo, nafikiri huo wimbo unawagusa wengi, labda na mimi nimo au simo. Yeah.
Ushawahi kuishi na watu ambao wanavuta bangi?
Sio nishawahi kuishi nao, ndio wanaotuzunguka. Hata na wewe mwenyewe hapo sikuamini kama unavuta au uvuti.
Mimi nasokota mzee. Unaniona kama
Unasokota, ila ujue vyombo vya sheria vinakutazama. Kwa hiyo wakikunasa utajieleza vizuri ni jinsi gani unavyosokota hiyo bangi.
kabisa. Kabisa, acha tuendelee kwa sababu ukisema hauniamini basi nikuwekee ile fasi wewe unataka. Kwa sababu nikisha kuambia kwamba mimi sisokoti unaweza kukataa. Kwa sababu unanijuaje wewe?
Sura yako nikiangalia ndugu yangu inaonyesha wewe ni mtu wa ndani.
Kabisa.
Hata kameramani wako nikimtazama hivi ananipa mashaka na mawasiwasi.
Ega ndo mwenyewe anipatia idea eti tumfuate jamaa kule kwake.
Yaani huo ujasiri kwanza wa kunifuata hapa unaonyesha kama nyewe ni wavuta bangi kweli kweli.
Kabisa.
Yeah.
Hebu basi tuimbie kidogo. Enzi za bangi, za bangi, za bangi.
Leo sina mudi za kuimba.
Huna mudi. Tulizisokota.
Kwanza hapa nimewakubalia tu kwa sababu umenikuta kichwa changu kikiwa kimevurugwa na mambo mengine, ndio maana nilikuwa ninatoka. Yaani ni kwa neema nimewapa hii fursa.
Kabisa. Maana yake mnataka kumaanisha kwamba Acha tumshukuru Mungu kwa sababu kukupata ni sio vyepesi, sio ya kawaida kupata mzee mtu wa maana. Hebu Tutegemee nyimbo yako nyingine lini?
Wimbo mpya unakuja unaitwa Favor.
Favor.
Yeah.
Kabisa.
Ila sijui ni lini.
Favor hujui ni nini?
Sio sijui ni lini, yani sijui huo wimbo utatoka lini.
Ah, sawa.
Yes.
Nini maana ya favor? Mtu aelewe nini ambacho kitakuwepo katika huo wimbo.
Favor ni kibali kwa Kiswahili, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni neema, ila kwa tafsiri ambayo iko vizuri ni kibali.
Kabisa. Hapo kama mimi Mbongo nishamaliza kutambua hilo, nishamaliza kumshukuru, kumsikia mkuu. Mkuu. Nikisema mkuu jua ni boss yuko hapa. Ni mtu wa maana sana. So, hebu tukiwa tunamalizia kipindi, kitu gani ambacho unaweza ukaongea hapa kwenye hii runinga ya Chris TV?
Kwanza nawashukuru sana kwa kuniibukia, japokuwa mmekuja kizembe.
Umekuja kizembe kabisa.
Ila tu nawapa shukurani kwa sababu na niwapongeze kwa kuwa mnapambana.
Bwana.
Yeah.
Si nisikie majuzi kati hivyo nilisikia mtu alisema eti nyinyi hamfanyi kazi. Sasa acha basi tuwaonyeshe kwamba kazi tuko tunafanya. Uko money in action.
Yeah, mimi ni man in action.
Money in action.
Mimi ni mtu kazi.
Kabisa. Hivyo tumemaanisha na sisi tuko money in action, tuko kwenye kazi basi. Umeona?
Sijui, inawezekana kazi zenu ni fake au ni za bandia hapo sijui, ila mimi kazi zangu nazikubali.
Kabisa.
Yeah.
Asante sana, nikushukuru.
Nami nakushukuru
Nikupe 5 au nikupe 500? Chukua basi.
kwa hii kwa sababu wewe ni mdogo wangu.
Sawa sawa. Acha niwashukuru nyewe wote. Nimeshamaliza kuongea na blaza. Bana, ingia kwenye
Ila nikushauri kitu kimoja. Unatakiwa ujifunze Kiswahili vizuri.
Mimi Kiswahili najua tena, mmeshasikia kwamba nimemchana tena nimemshinda kuongea Kiswahili. Hebu unaweza ukafanya nini? Hebu comment pale kama umesikia Kiswahili changu. Mimi acha nikushukuru, reka ndagushimire cyane. Wari kumwe na Aldo Promoter. Mr. Connoisseur, Noir Africain, Enfant Noir, Ambassador Muhuza Ndabidadanure, Mr. Kampinzani. Behind camera, CP Boy, bana ari kuri lens kabisa, aguma azungurutsa. Thanks sana.